الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. السؤال الهام الذي يطرح نفسه ونحن في العشر الأواخر من رمضان: ماذا ينبغي علينا أن نفعل في هذه الأيام المباركة؟ أوصي نفسي وإياكم بكثرة الاستغفار في هذه الأيام، فكما قال بعض سلفنا الصالح: الغيبة تخرق الصوم والاستغفار يرقعه، فمن استطاع أن يأتي بصوم مرقع فليفعل. وأوصيكم وأوصي نفسي أيضا بسؤال الله العفو في هذه الأيام. قولوا: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وأوصيكم أيضا بكثرة الأعمال الصالحة وبذل الجهد في هذه الأيام أيضا، فإن الخيل إذا قاربت رأس مجراها أخرجت كل ما عندها. فنحن في آخر أيام رمضان نريد الاجتهاد أكثر وأكثر، لأنه في الأيام الأخيرة لا بد من بذل الجهد والعطاء، وهذا ما أوصي نفسي وإياكم به.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo waendelea kutuhusia juu ya swala zima tukiwa ndani ya kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Anasema kwamba swali ambalo linalomjia katika fikra zake ni kwamba kitu gani kinachohitajika kwetu sisi kuweza kukifanya ndani ya masiku haya. Anasema kwamba kwanza kabisa tujiepushe na swala zima la usengenyi. Anasema kwamba usengenyi unaiharibu funga kama unavyoona kitu kilichokuwa kizuri kikaharibika kwa kuingiwa kibaya, hata kama kikiwa kidogo basi kinaweza kikaharibu. Wangapi wanashindwa kula wali wao, ukiuliza kwamba umeingia mchanga bwana, kiasi ya kwamba mchanga huo huwezi kuona kwa macho ya haraka, lakini anakwambia kwamba kwa kuwa meno ndio huwa anachuja, basi anaona kabisa kwamba kile chakula kimeshaharibika. Kwa hiyo funga zetu, yeyote ambaye anayetaka aweze kumaliza funga yake tena ikiwa iko safi, ikiwa iko nyeupe, basi ajiepushe na swala zima la kuweza kuingia katika mtihani huu wa usengenyi. Na hakuna mtu ambaye anayekwambia kwamba mazungumzo yanavyoweza kuwa mtu anayeona mazuri kuliko kumsengenya mtu. Na mwingine anafikia kabisa kukwambia kwamba anachambua kama karanga, ni kuonyesha kwamba anamsema mtu vile atakavyo yeye, midhali kwamba hayupo na wala hajali kwamba akisikia mwenyewe ataweza kukasirika kwa kiasi gani. Hivyo basi ugonjwa huu wa usengenyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe nao. Anasema kwamba jambo lingine ukishalifanya hilo la kuepukana na hili, basi taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kisafisho kilichokuwa kizuri kuliko kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye mwenyewe ndiye ambaye aliamrisha watu waweze kuomba msamaha kwake. Na baada ya hapo ufanye matendo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu yale matendo yaliyokuwa mazuri huyabadilisha yale mabaya kuyaleta yakawa mema mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuko ndani ya mwisho wa kumi la mwisho la Ramadhan, basi tufanye wingi wa utoaji. Tuwe watoaji kwa wingi, kwa sababu ule utoaji utakaotoa basi elewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waandikiwa malipo yaliyokuwa mema.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن